Ndio.
Anatambulika kama moja kati ya makocha bora kabisa kuwahi kuhudumu na kwa mafanikio makubwa kabisa duniani.
Duniani. Okay.
Huyu si mwingine anaitwa Alexander Chapman Ferguson. Dunia inamtambua kama Sir Alex Ferguson.
Ah, saa. Ah, okay.
Sasa hiyo Sir, hii Sir ni kama heshima ambayo mtawala wa Uingereza anampa mtu ambaye amefanya jambo fulani jema au amefanya jambo fulani hivi la kihistoria, ndo unapewa hiyo heshima ya Sir.
Ndio. Okay. Ndio unapewa ile heshima.
Sasa Alex Ferguson yeye hii heshima ya kuitwa Sir alitunukiwa mwishoni mwa miaka ya 90 kwenye mwaka 1999, ambapo yeye kilichomfanya atunukiwe hii heshima ni pale ambapo aliiwezesha Manchester United kutoa mataji matatu makubwa, mawili ya ligi kuu Uingereza, ya ligi ya ndani na moja likiwa ni la UEFA Champions League mbele ya Bayern Munich katika dimba la Camp Nou, huku United akifanya comeback ya dakika zile za jioni kabisa, ambapo kuelekea mwishoni mwa mchezo kwenye dakika 80 hivi Sir Alex Ferguson aliwainua watu wawili, Teddy Sheringham pamoja na Ole Gunnar Solskjaer.
Ndio. Okay.
Unaona, akamwambia ingieni uwanjani.
Sawa sawa. Yeni.
United dakika ya 90 wakapata kona, Ole Gunnar akawaleta kati Bayern Munich moya moya. Dakika ya 94 United akapata kona ya pili, Teddy Sheringham akawaleta tena Bayern kati, United akatoa taji lake la pili la UEFA Champions League.
Sherigan. Eh bana. Eh bana.
Kiboko hiyo. Alivyotoka pale Malkia akamwambia njoo na kutunuku, kuanzia hivi sasa wewe utaitwa Sir Alex Ferguson.
Hatari. Njoo. Alex Ferguson.
Hatari eh?
Safi sana.
Sasa huyu mwamba yeye amezaliwa Disemba 31 miaka 82 iliyopita, nikimaanisha mwaka 1941 katika jiji la Glasgow nchini Scotland.
Ndio. Okay. Du.
Na hii Glasgow ndo mji mkuu pale Scotland.
Okay.
Ya, sasa huyu mwamba yeye kwa kitu ambacho watu hawakifahamu kutoka kwake ni kwamba Sir Alex Ferguson amewahi kuwa mchezaji.
Ah, okay.
Yes, na alikuwa kiungo. Na hakuwa mchezaji mkubwa sana, bali alikuwa mchezaji mzuri. Hakuwa mchezaji mbaya, alikuwa mchezaji mzuri kabisa.
Sawa sawa.
Yes, maana amehudumu kucheza mpira kwa takriban miaka 20.
Ndio.
Akicheza kuanzia mwaka 1957 akitumikia klabu ya Queen's Park ambayo ni ya Scotland kule. Baadaye akatoka hapo akaenda kuitumikia St Johnstone kutoka mwaka 60 mpaka 64, na kutoka 64 mpaka 67 akaitumikia klabu ya Dunfermline Athletic ya kule nchini Scotland pia, na baada ya hapo akaenda kuitumikia moja kati ya klabu kubwa kabisa ya Scotland mwaka 1967 mpaka 69 aliitumikia Rangers FC, moja kati ya klabu kubwa kabisa Scotland pale. Na akatoka hapo 69 mpaka 73 akaitumikia klabu ya Falkirk, lakini akaenda kumalizia maisha yake ya soka kiuchezaji ndani ya klabu ya Ayr United mwaka 73 mpaka mwaka 74. Unaona?
Sawa sawa.
Na baada ya hapo rasmi sasa Sir Alex Ferguson akaamua kugeukia safari ya ukocha.
Ah, okay.
Miezi michache tu baada ya kustaafu, Sir Alex Ferguson akaenda kuinua klabu ya East Stirlingshire ambayo hii ilikuwa ni klabu ya ligi daraja la kwanza ya pale nchini Scotland.
Okay.
Lakini hakudumu muda mrefu sana, kwani mwaka huo huo 74 alitoka pale na kwenda kujiunga na klabu ya St Mirren ambayo hii ilikuwa inashiriki ligi kuu nchini Scotland.
Okay.
Lakini alidumu hapo kwa miaka 4 ambapo safari yake ya mafanikio ikaanza alipoingia klabu ya Aberdeen mwaka 1978 mpaka mwaka 1986. Hapa sasa kwenye klabu ya Aberdeen ndipo historia ya Sir Alex Ferguson ilipoanza kushika hatamu, na pipi, chocolate, yogurt, vitu vitamu vitamu vyote vikaanza kuonekana hapa.
Okay.
Alipoingia tu klabu ya Aberdeen, Sir Alex Ferguson alifanikiwa kuvunja utawala wa miaka 15 ambao ulikuwa umewekwa na vilabu viwili vikubwa vya Scotland ambavyo ni Celtic pamoja na Rangers kwa kubadilishana mataji. Alivyoingia mwamba hapo katikati pap, akawapasua wote wawili kwanza kwenye ligi.
We.
Afu mwamba akatoa ligi kuu nchini Scotland na kuuvunja ule utawala wa wale watu wawili. Umeona mambo yakawa mazuri.
Ndio.
Miaka mitatu baadaye Sir Alex Ferguson alielekea kwenye fainali ya UEFA European Cup, kipindi hicho ikiitwa hivyo.
Ndio.
Akacheza fainali dhidi ya klabu ya Real de Madrid. Sir Alex Ferguson akamtwanga Madrid na kuiwezesha klabu ya Aberdeen kutoa taji lake la kwanza la mashindano la Ulaya.
Hapa anamtwanga Madrid ambayo ina watu kweli kweli. Madrid ya kina Alfredo Di Stefano, si mchezo, kiboko huyu mwamba.
Hatari.
Sasa yale mafanikio aliyopata kwenye klabu ya Aberdeen yakawatamanisha United.
Ndio.
Mwaka 86 United wakasema bwana, Scotland kuna mtu. Baada ya United kupita takriban miaka 20 bila kutoa taji lolote lile, United alipitia kipindi kigumu sana baada ya kuondoka kwa Sir Matt Busby, ambao kama takumbuka kuna historia nishaikuwa hapa. Sir Matt Busby ni mmoja kati ya watu ambao watatambulika kwa heshima kubwa sana kwenye klabu ya United. Kumbuka United walishai kupata ajali ya ndege, wachezaji wao kadhaa walifariki, lakini baadaye Sir Matt Busby akaja akatengeneza kikosi kingine akiwa na wachezaji kwa mfano kina George Best, wakapita hapo kina moja kati ya nguli wao mkubwa kabisa Sir Bobby Charlton na kwenye hicho kikosi. Lakini sasa baada ya kuondoka sasa hichi kikosi ambacho kilipewa jina la The Busby Babes, Manchester ikapoteana kabisa.
Okay.
Kwa hiyo wakaenda kumtafuta kocha ambaye waliamini atarejesha kwenye heshima yao. Jina lililopelekwa mezani ni